Yes, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa kwa maana tunaendelea kudadavua mengi ambayo yanafanyika Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuhusiana na masala ya kisiasa, michezo na vilevile burudani humu nchini. Sasa katika zile pitapita zangu nimegongana picha moja ambayo imekuwa posted na mtoto wa kike ambaye anajulikana kama Charlene Ruto. Sasa Charlene Ruto ni mwanawe Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, na kwenye bio yake kwenye mtandao wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter, amejiita kama Youth Champion, Pan-Africanist, member of the deaf community, akaweka kwenye mabano akaandika I sign in Kenya Sign Language, alafu akaandika tena Mama Bees Farmer founder tena patron wa kundi fulani hapo. Kwa maana sasa huyu pia huwa ni farmer, yani mtu ambaye anafanya kilimo. Sasa kuna jinsi alivyozingua kwenye mtandao wa X baada ya kuvalia mavazi ambayo wengi walijihisi ya kuwa hayafai haya mavazi. Sasa alikuwa amepigia top fulani hapo ambapo imeandikwa Jire he provides, alafu akapigia pia bukta nyeupe pepepe, lakini ukiangalia yale mavazi yalikuwa hayajapigwa pasi, sasa yamejikunja kunja. Sasa watu wanajaribu kuhoji, wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na mavazi ya mwanadada huyu, kwa maana kuna wengi ambao huwa wanasema kuwa mtoto ama mwana wa rais inafaa awe muonekano ambao ni tofauti na wale ambao wako kwenye nchi na ni watu tu wa kawaida. Sasa kuna wengi ambao walidondosha comment zao kwa hii picha ambayo ilikuwa posted na mwanadada ambaye anajulikana kama Charlene Ruto, ambapo ni mtoto wa kike wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Kuna wengi tu ambao wamedondosha comment zao hapa wakijaribu kumchamba, wanamwambia bana, inafaa uvalie vizuri zaidi, kwa maana kuna wengi ambao wanakuangalia wewe kama kioo, na unajua mara nyingi huwa wanasema kuwa inafaa ufurahishwe na kile ambacho unachokiona kwenye kioo. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Kigen K Koech amemwambia may he continue to answer your prayers, be blessed han. Alafu huyu anajulikana kama David Mutaya amemwambia looking very pretty. Alafu China Diaspora Community akasema your father will give out power soon, it will become ungovernable and later he will die. No hate, just the truth. I'm someone's kid too and I don't write this with a light heart. He fought God and God rejected him. Your family and name will be detestable to the world. Alafu mrembo Msupa akamwambia this goes to all men out there, kindly choose beautiful women as your spouse. Bure, it's your children who will suffer rejection because of sura personal. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Yule Mrasta akasema imagine this face staring at you while she's riding. Aha. Wanjiru anasema I can't hate those shots. Comfort over everything. Alafu Makena akamwambia mbona mnafanana na Steve Simple Boy? Huyu naye anajaribu kumkejeli. Mwingine anajulikana kama Gabriel Oguda commentary account anasema beautiful Charlene, kesho niko State House lunch after lunch after church, hope to see you. Ehe, mwingine anajulikana kama Thick Bay anasema this is a beautiful outfit for running errands, staying at home or taking stroll around the city. Love it. Alafu Tribeless akamwambia when you are getting married, I hope you will give men from Wamunyoro a chance so your husband can be truthful man. Alafu PK Salasa akamwambia you look homeless. Mwingine anajulikana kama Mwalimu Baraka Mumo Kilonzo akamwambia ukivaa like us ni shida, ukivaa hivi ni shida pia. We ukichukiwa hata utembee kwa matope utaambiwa wativua vumbi. Alafu Ochieng Taya akamwambia he has provided someone from Homa Bay. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinajaribu kudondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye ni mwanawe wa kike Wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anajulikana kama William Ruto ni mwanadada ambaye anajulikana kama Charlene Ruto. Sasa wengi hawajafurahishwa na vazi lake, kwa maana alikuwa amepigilia bukta ambayo ukiangalia vizuri mtu anaweza dhani ya kuwa ni bukta ambayo imetolewa kwenye mdomo wa ng'ombe, na vile vile top ile amepigilia pale pia kuna maandishi ambayo yameandikwa pale Jire, yani he provides, yani ni maandishi ya kidini tuseme hivyo. Sasa wengi wanajaribu kumchamba, wengine pia wanamwambia kuwa mavazi yake ni nzuri tu na aendelee vivyo hivyo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunajaribu kudadavua kwenye himaya ya Habari 254 na Uswazi Podcast, na upande mwingine pia tunadadavua kiasi cha haja kwenye channel ambayo inajulikana kama Bonga Tube pale YouTube. Kwa hiyo ukifika pale usisahau kusubscribe na vile vile kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Kule Uarabuni wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.